Karibu sana, lakini kabla sijasema sana kwenye mazungumzo haya, nimkaribishe mwenzangu Beatrice ajiseme ni wa kutoka kituo kipi, kisha tuendelee na matangazo haya.
Bila shaka mwenzangu, asante sana. Jina langu ni Beatrice Gatonye Ngetich kutoka shirika la utangazaji humu nchini Kenya, KBC, na kama jinsi ambavyo umesikia kutoka kwa wenzetu, tuko hapa kama vyombo vya habari nchini Kenya kuhakikisha kwamba tunakuletea kipindi hiki maalum ama mjadala huu maalum ambao bila shaka wagombeaji kiti cha ugavana hapa jijini Nairobi wanapata fursa ya kwanza kabisa kutoka vyombo vya habari humu nchini Kenya kuja kujielezea ama kuelezea wakazi wa kaunti hii yale ambayo wangependa kuwafanyia na matarajio ama azimio zao kama viongozi wa kaunti hii, yale ambayo wangependa kufanya. Kama jinsi ambavyo wenzetu wamesema, kaunti ya Nairobi bila shaka ni kitovu cha nchi hii, kwani hapa ndipo makao makuu ya serikali ya Kenya. Na kulingana na sensa ya mwaka 2019 kaunti hii iko na watu milioni 4.3, lakini kulingana na ripoti nyinginezo ambazo zimefanywa na mashirika mbalimbali zinaonyesha kwamba nambari hii ya wakazi wa Nairobi inaendelea kuongezeka kila kuchao. Kaunti ya Nairobi, mtazamaji, ni kueleze tu kwa uduchu, kaunti hii na kaunti nyinginezo ikiwemo kaunti ya Machakos, kaunti ya Kiambu pamoja na kaunti ya Kajiado. Na kulingana na IEBC, kaunti hii ina wapiga kura takriban milioni 2.4 kwa sasa, ikilinganishwa na mwaka wa 2017 kwenye uchaguzi uliopita. Uchaguzi huo wapigaji kura nchini na katika kaunti ya Nairobi walikuwa takriban milioni 2.2, kumaanisha kwamba zaidi ya wakazi milioni 200,000 wameongezeka ambao watakuwa wakipiga kura wakati huu. Na kama jinsi Mwitiriri ambavyo tunaona ni kaunti ambayo imewavutia wanawake pamoja na wanaume takriban 9 ambao wangependa kuiongoza kaunti hii baada ya Kidero pamoja na Mike Sonko pamoja na Kananu kama jinsi ambavyo Gachuri ametuelezea.
Sonko.
Hebu tueleze majina haya ni akina nani hawa ambao sasa wanataka kuchukua fursa hii ili kuweza kumrithi Kananu na kuendeleza maendeleo hapa katika kaunti ya Nairobi.
Shukran sana Beatrice.